Halmashauri yetu imekuwa na changamoto nyingi kwa muda mrefu sana. Tumejitahidi kusema kwa njia zote, lakini tunashukuru leo Mungu ametusikia. Kwanza, kumekuwa na matumizi mabaya ya fedha kwenye halmashauri zetu. Kuna mtumishi anaitwa Innocent Maduhu mnamo tarehe 28 mwezi wa 3 2022 kupitia benki ya NMB kwenye akaunti namba 31702402148 aliwekewa fedha na halmashauri ya jiji la Arusha, fedha za maendeleo kiasi cha shilingi milioni 103. Na fedha hizo walikuwa wanasema ni maalum kwa ajili ya kiwanda cha tofali, lakini ameenda kuingiza kwenye akaunti binafsi ya mchumi wa jiji, na amefanya attempt kadhaa za kujaribu kuforge risiti kwenye maeneo mbalimbali. Kuna risiti moja tuliona ya milioni 103, lakini tuliona pia na delivery note. Amepata risiti tarehe 14 mwezi wa 3, lakini bado vifaa anasema amevipokea yeye mwenyewe, amesema kwenye document tarehe 28 mwezi wa 3, yani kapokea baada ya kulipa. Lakini pia kuna mtumishi anaitwa Alex Daniel Kilema ambaye yeye kwenye akaunti yake ya jiji la Arusha, akaunti yake binafsi aliwekewa kiasi cha shilingi milioni 65 kupitia akaunti yake binafsi ya 24030160208 kupitia benki ya NMB, na ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2022. Na fedha hizo alisema ni maalum kwa ajili ya kwenda kutengeneza barabara, kununua vifusi na vitu vingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hapo asije akatuvuruga, kwa sababu kupitia vikao vyetu vya halmashauri tulipitisha fedha za kwenda kutengeneza barabara, na zile fedha zote kwa awamu mbili tulishazipeleka kupitia akaunti za kata husika. Kwa hizi ambazo wameingiziana kwenye akaunti binafsi ni mbinu zao za kuendelea kufanya halmashauri ya Arusha ni shamba la bibi. Kuna mtumishi pia anaitwa Nuru Ginana Sakwale, naye pia amewekewa kiasi cha shilingi milioni 65 kutoka kwenye akaunti ya maendeleo ya jiji la Arusha, na akaunti yake binafsi iliyowekewa ni 40808020463, na aliwekewa tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2022. Na mwenyewe pia matumizi yake alisema ni kwa ajili ya kwenda kununua molam na vifusi kwa ajili ya barabara, wakati fedha kama hizo tayari zilishaingizwa kwenye akaunti za kata husika na waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu wa maeneo husika walisimamia ipasavyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo langu jingine ni matumizi mabaya ya fedha pia za umma, kwa sababu kumekuwa na tabia viongozi wa jiji wanawapa wakandarasi kazi, lakini badala ya kufanya kazi iliyokusudiwa wanakwenda kufanya kazi kwenye maeneo yao binafsi. Mfano wa wataalamu hao ni Dr. John Marco Pima ambaye ni mkurugenzi wa jiji la Arusha, alimpa mkazi mkandarasi anaitwa Cheli ya kusambaza vifaa kwenye jengo la utawala, lakini pia na kupeleka kwenye majengo ya machinga na maeneo mengine, na sehemu ya kazi hiyo akamtaka apeleke kwenye nyumba yake binafsi ambayo anafuga mifugo yake kule mtaa wa Lekelian kwenye kata ya Moshoni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia kumekuwa na changamoto pia ya mkurugenzi. Kila mtumishi anayemshauri ipasavyo anakwenda kujenga hoja aondolewe. Na nitatoa mifano michache. Pale wamehamishwa na watumishi wengi sana wa kada mbalimbali. Akichukua tu orodha yake akienda nayo TAMISEMI, nasikia huyo ambaye alikuwa anamsaidia sasa hivi amepelekwa sijui wizara gani nyingine, lakini alikuwa ndo mtu ambaye anamtumia sana, na alikuwa ni nadhani naibu katibu mkuu kwenye moja ya zile department ambazo ziko pale. Ameonewa na watumishi wengi, amenyanyasa watumishi wengi kwa kutumia nguvu ya fedha ambazo zinapatikana kwenye jiji letu la Arusha. Na kuna mfika mahali amechukua mpaka orodha ya vibarua amewapeleka ofisi ya Rais TAMISEMI, eti na vibarua nao pia wakahamishwa wakapelekwa kwenye halmashauri nyingine. Vibarua wenyewe wakaogopa kuhama kwa sababu wakifika kule wataulizwa cheki namba, maana bila cheki namba huwezi kupata malipo serikalini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na uonevu mwingi.
Halmashauri sasa mmeingia kwenye uhamisho, mmehamisha watumishi 45 kutoka Januari mpaka leo kwenye halmashauri moja. Idara ya utawala mmehamisha wawili, idara ya fedha mmehamisha watu 26, elimu sekondari mmehamisha wawili, elimu msingi mmehamisha wawili, tehama mmoja, mipango mmoja, ujenzi mmoja, maendeleo ya kijamii mmoja, mkahamisha na watumishi wawili vibarua. Alima Msangi kibarua mkampeleka sijui Hai, Beti Kirumba mkampeleka Monduli, naye ameshindwa kwenda toka Januari mpaka leo, watumishi 50. Uhamisho gani huo? Mlikuwa na mkakati gani? Sasa serikali kupitia Mheshimiwa Rais ameshasema mara kadhaa, watumishi msijihusishe kutamani fedha za serikali. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshasema kama mtaka kujua rangi zake, fanyeni mchezo na fedha ambayo yeye anahangaikia kuitafuta.
Ili mradi nimekuja hapa na najua haya, siwezi kuacha. CAG upo ili mradi uko hapa, unaanza kazi mara moja uchunguzi kwenye halmashauri ya jiji. Na kwa hiyo basi, kwa mujibu wa sheria, Dr. Pima John mkurugenzi takaa pembeni, Mariam Shabani msichana mweka hazina takaa pembeni, Innocent Maduhu mchumi takaa pembeni, Nuru Ginara Skosakware takaa pembeni, Alex Daniel Trehema takaa pembeni mpaka uchunguzi unapokamilika.